Budi ila kuwatumikia Wakenya ndio ilikuwa ni agizo la kwanza la Rais Uhuru Kenyatta kwa baraza lake la mawaziri, ambapo mawaziri 15 kati ya 16 walioidhinishwa na bunge waliapishwa katika ikulu ya rais hapa jijini Nairobi.
Rais Uhuru Kenyatta amewaonya mawaziri hao na maafisa wakuu serikalini dhidi ya utepetevu katika utendakazi wao ili kutekeleza ahadi alizotoa wakati wa uzinduzi wa manifesto ya Jubilee.
Bado lakini Wakenya wanasubiri ni nani wataweza kushikilia wizara mbili muhimu, ile ya usalama wa ndani na wizara ya leba.
Chepkosgei Kipingor Kandie.
Mawaziri 15 waliapishwa rasmi huku waziri mteule wa masuala ya nje Balozi Amina Mohamed akikosa kuhudhuria hafla hiyo baada ya kusafiri kuelekea ughaibuni kwa mkutano na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon.
I, Raychelle Awuor Omamo, being appointed a Cabinet Secretary of Government of Kenya,
Do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya.
To the best of my ability, so help me God.
Ni hafla iliyohudhuriwa na makatibu wa kudumu katika wizara mbalimbali, huku familia na jamaa wa mawaziri hao wakialikwa kushuhudia kwao kujiunga rasmi na serikali. Rais Uhuru Kenyatta amesema kuwa serikali yake itahakikisha kuwa utendakazi wa wafanyikazi wote wa serikali utaimarishwa.
We must perform. We have no other choice. We must perform. And I believe that each and every one of you has the capacity, working together with the rest of the public service, to ensure that we deliver.
Ingawa tunaye waziri wa ulinzi, bado tunasubiri kuteuliwa kwa waziri wa usalama, hasa wakati huu ambapo taifa limekabiliwa na msukosuko wa utovu wa usalama. Mbali na himizo la hamna budi ila kufanya kazi, Rais Kenyatta alionekana kutilia mkazo suala la ugatuzi, hasa katika mizani ya kuwavutia wawekezaji katika kaunti zote humu nchini.
We are also taking steps to ensure that we step up security around the country.
Kufuatia tangazo la rais kusema serikali haina uwezo wa kumudu mishahara ya wafanyikazi wa umma bila kuathiri miradi mbalimbali aliyowaahidi Wakenya, waziri wa fedha Henry Rotich ametwikwa jukumu la kuhakikisha mishahara ya wafanyikazi wa umma inathibitiwa. Takriban mwezi mmoja tu baada ya kuapishwa rasmi kama rais wa nne wa taifa hili, Rais Uhuru Kenyatta alitoa ahadi za kuleta mabadiliko kwa sekta mbalimbali humu nchini katika siku 100 za kwanza za utendakazi wa serikali yake. Hafla ya leo ikiwa ndio mwanzo tu wa mawaziri walioapishwa kuhakikisha kwamba ahadi hizo zinatekelezwa. Mohamed Mahmud, KTN Leo, katika ikulu ya rais, Nairobi.